Baba, nikubali Bwana, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
Takase.
Nikubali, nikubali Baba, wewe nikubali Bwana,
Takase Bwana,
unitakase moyo wangu kwa damu yako.
nikubali,
Nikubali,
bali Bwana Yesu,
nikubali Bwana, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
nitakase Bwana.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Tuna dakika chache za kusikia, tutakuwa na dakika za kuomba. Amen. Fungua nami katika kile kitabu cha Mithali, kile kitabu cha Mithali. Tusoma maneno machache. Kitabu cha Mithali sura ya 22 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali. Na tunaendelea juu ya kuomba hii neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu na neema ya Mungu kama chanzo cha uwajibikaji. Wakati ananijulisha mtumishi juu ya hili jioni hii, kama amenitumia message kile kinachoendelea hapa. Nikupe nafasi ukae kwa muda mfupi nizungumze kidogo, lakini tutakuwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na maombi. Tutakuwa na maombi. Mithali, kwa sababu tunataka neema, tunataka neema, kwa hiyo tuna dini na kutubu na kuomba rehema za Bwana ili neema ije. Neema itusaidie. 22, kitabu cha Mithali 22, tutasoma mstari mmoja, alafu kama Mungu akitusaidia tunaweza tukapita kwingi kwingi, lakini tunadili na kitu kinaitwa neema. Ila sasa ukisoma tafsiri zingine katika mistari inabadilika, haitwi grace bali inaitwa favor. Inabadilika, inaitwa kibali. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaangalia tutapita maeneo tofauti. Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Uchaguzi. Sasa Biblia inasema, yani ni kama huyu mwandishi anatushauri kwamba ni heri, atuambie tuchague sisi. Anajaribu kutuonyesha mambo mazuri yaliko, na hapo mwanzo anajaribu kutuelekeza kwamba kuliko heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kumbe kuna vitu ambavyo sometimes tunaviomba sana, tena kwa kufunga na kuomba. Mtu yuko tayari afunge na kuomba ili apate magari, ili apate mali, ili apate maisha mazuri. Kufunga na kuomba. Na ukianza kuangalia mahitaji ya watu, yapo mtumishi, niombee nipate na migari, nipate micheo, nipate kiwanja, nipate nyumba. Sio vibaya hivyo vyote, lakini Biblia inasema kuna kitu ambacho unaweza ukakichagua alafu kikawa njia ya kupokea yale unayoyataka. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema wazi, inasema wazi, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Unaweza ukaipata fedha ikapotea, Ikaibiwa, kakutana na matapeli wakaichukua. Lakini anasema ukipata neema, kazi ya neema ni kukusababisha wewe uweze kupata yote unayoyataka. Sasa hapa anasema tusipambane kutaka mali, tusipambane kupata dhahabu, tusipambane kupata fedha. Anasema tupambane ili tupate neema. Ukishaipata hiyo neema, kuna milango itaanza kufunguliwa kwa sababu unayo neema. Na mtu mwenye neema huwa haweki bidii kupata vitu. Mtu mwenye neema hana bidii katika kupata. Mtu mwenye neema, Biblia inasema milango huwa inafunguka yenyewe, inafunguka yenyewe. Inawezekana mtu mwenye neema wala hatakuomba aombi, lakini kwa sababu anayo ile neema, vitu vinakuja. Mimi naweza nikaa nafunga na kuomba, nataabika, natafuta na fight ili nipate, lakini mtu mwenye neema, Biblia inasema kila analoligusa anakutana na mafanikio. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo aliposema kwamba tuombe hii neema, maana yake tuache kwanza vingine tunavyovitaka, tubidi na hiyo neema, tuitafute hiyo kwa machozi, tumuombe Yesu, tuingie mbele za Mungu katika maisha matakatifu, tubidi na hiyo neema. Ukipata neema mahali popote unataka kazi, mtu mwenye neema huwezi kushindana naye, kwa sababu Biblia inasema mtu mwenye neema hana kibali, ana roho ya kukubaliwa. Chochote anachokwenda ukifanya kinakuwa na kibali. Haleluya, tuko pamoja? Msaidie huyo kabla, maana hatuwezi kupoteza ile kitu. Kwanza tupate neno kidogo, afu maombi yatafanyika na atafunguliwa. Nani anamsaidia huyo? Anayemsaidia ni aliyekuja naye au ni mhudumu wa mtu? Sasa mkimtelekeza hajui cha kufanya. Toke mtu amsaidie, usinogewe na neno. Toke mtu amsaidie. Wakati wa uponyaji ukishafika, Yesu alisema saa yangu haijafika. Ndio yapo matukio yanatakiwa yafanyike, lakini anasema ile saa bado. Saa ikishafika wala kunakuwa hakuna shida. Mpigie Yesu makofi. Tunasubiri ule muda na ule wakati. Ukishafika wala hakuna shida. Sababu kinachomsumbua ni kitu ambacho Yesu ametoa mamlaka, mtatoa pepo. Si basi tu. Kwani kuna shida gani? Kuna kazi gani hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo Biblia ndio kitu inachotaka tufanye, kwamba ili kuchagua, kianza kuangalia uchaguzi wa watu wengi, hata uchaguzi wa kanisa au katika kuchagua neema. Hata Mungu angekuja kwako akwambie unataka nini, kitu cha kwanza kama ujao unahitaji nyumba, utamwambia nataka nyumba, nataka ajira. Sio mbaya, ndio ajira ni nzuri. Unaweza ukakaa kwenye ajira lakini huna neema. Na ile neema, kama ukikaa kwenye biashara, ukikaa kwenye ajira, halafu neema huna, milango ya baraka haifunguki. Ndio shida sasa hapo. Naingia kwenye ajira, milango haifunguki. Umeingia halafu una roho ya kukataliwa. Unaingia lakini una roho ya tuhuma. Chochote kinachopotea wanajua ni wewe. Yaani skendo zinakuwa juu yako. Kwa nini? Uliomba upate kazi, umepata, lakini neema huna. Maana neema inakufanya wewe upate kukubaliwa. Nilikwambia katika Biblia ya Kiingereza imeliita favor. Biblia inasema Yusufu mbali na kuwa gerezani, yeye alikuwa na neema, akapata neema machoni pa yule mkuu wa gereza. Tuko pamoja? Kwa hiyo unachohitaji sasa katika hii miezi mitatu ya maombi, tunadili na kupata neema tu. Tukipata neema, kila kitu kinafunguka. Ngoja nikwambie. Watu wengi niombee, nataka na mimi nipate PhD, niombee na mimi mtumishi nipandishwe cheo. Sikiliza nikwambie, kuna watu walikuwa na neema, walikuwa wanapanda vyeo pasipo elimu. Mtu unatoka kwenye zero ya uchungaji wa kondoo unakuwa mfalme. Unatoka zero ya kukataliwa na ndugu zako unakuwa mkuu wa gereza. Unatoka zero kutokueleweka unakuwa waziri mkuu. Sikiliza nikwambie, unajua kuna vitu ambavyo Mungu akitutazama, akikuta tuko kwenye maombi, tunavyong'ang'ana, tunavyolia naye, tunavyofunga, tunavyolalamika, tunavyoutaka Mungu adhihirishe, lakini tunakuta tunavyovitaka ni vitu ambavyo vinaweza vikapotea. Kwa nini? Kwa sababu ile neema haipo juu ya kile kitu walicho nacho. Ngoja nitasoma kidogo mistari. Ngoja nitasoma. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Nataka nisome maneno machache pale katika kile kitabu cha Mwanzo. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo. Tasoma mistari michache. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Unanielewa? Sasa sijajua wale waliokuwa na kupitisha wamekupitisha wapi, lakini najua walikuwa na kupitisha pazuri. Nikikanyaga mle mle usijali, ni mawe ya kutembelea. Sababu huwezi vuka mtu hamna mawe. Makuhani huweka mawe alafu watu waanza kupita. Tunaweza kuwa unapita kwenye mawe yale yale, ukaenda ukaja kurudia ukapita mawe yale yale. Usichoke kwa sababu hiyo ndio njia imeshatengenezwa. Ukienda kukanyaga kwingine, basi maji yanakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza hapa, anasema sura ya 6 mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akatengeneza safina. Na Nuhu alikuwa ni mtu mlevi. Kwa ni mtu mlevi. Sio kwamba Nuhu alikuwa na sifa kupita wengine. Ukisoma habari zake mbele utaona Nuhu anakuja kurudi kwenye ulevi aliyokuwa nao mwanzo. Halafu anakuwa mlevi wa kupitiliza, anakaa uchi mpaka watoto wake wanamuona. Mwisho anapata laana kwa sababu ya ulevi. Mmoja ndo akaenda rivers akamfunika. Mwambie jirani yako neema. Yaani neema ni upendeleo ambao hauna sababu. Hakuna chochote ambacho umefanya kilicho chema. Hakuna jambo jema ambalo umetenda. Ni upendeleo ambao hauna sababu. Yaani unapewa bila sababu, kwamba kwa sababu umefanya 1 2 3 acha tukupe hiki. Hapana, neema inamdondokea mtu, inakupa kukubaliwa, inakupa kibali, inakupa kupewa, inakupa kukubaliwa, inakupa kusogea. Wewe nenda kaangalia maombi mengi, hata soma vitabu vingi ambavyo ni vya maombi. Ni maombi ya vita, maombi ya mapigano, maombi ya kuharibu, maombi ya kuvunja, maombi ya kuangamiza. Hakuna maombi ambayo vimepangwa kwa vitabu. Omba maombi ya neema ili Mungu aachilie neema. Nenda kasome mavitabu, ndoto 300, ndoto 600, ndoto 800. Hakuna mahali pameandikwa mtu ameandika kitabu kwamba tudili na kuomba neema, kwamba heri kuchagua neema kuliko fedha wala dhahabu, kwamba mimi kwenye malango ya nyumba yangu mimi nadili na kuomba neema, kwamba neema ya Mungu iwepo hapa, neema ya Mungu iwe kwangu. Tutaiangalia neema. Sasa huyu Nuhu akapata hiyo neema katikati ya walevi, katikati ya walevi Nuhu akapata neema. Alafu Nuhu alikuwa na rafiki yake anaitwa Kampesi. Yule Kampesi alikuwa ni mlevi mwenzake. Alafu yule Kampesi ndiye aliyempa kazi ya kutengeneza ile safina, kwa sababu alikuwa fundi seremala. Anaitwa Kampesi. Walikuwa wanakunywa wote. Alipopata neema akasema yule jamaa alikuwa anasoromola mbao, akawa anapata hela. Alipokuwa anapata hela ananishtua, ananipitia. Kwa hiyo akamwambia, bwana, kuna tenda hapa. Nimepewa neema, alafu vipimo nimepewa na Mungu, dhiraa kaza kaza. Akampa Kampesi. Kampesi kwa hiyo alikuwa analipwa, anapewa hela, anatengeneza. Nuhu hakutengeneza safina yeye. Alikuwa na fundi, yeye alikuwa na vipimo alivyopewa vya kutengeneza kile kitu. Kampesi akaanza vipimo, anakuja anapiga, mara amelewa, anaondoka, anaacha kazi, aishi hivyo hivyo. Alimsumbua sumbua sana. Lakini hatimaye alikuja kuikamilisha. Alipoikamilisha akawaita ndugu zake, lakini akamwambia Kampesi, we ni mtu wa muhimu, hutakiwi kukosa huko. Na Kampesi sasa shida yake alikuwa ndio siku ya mwisho alilipwa hela yote. Hakuingia yule mzee Kampesi, hakuingia. Sababu ndio siku ya mwisho amepewa fungu lote. Kwa hiyo unaweza kuona neema inaweza ikamdondokea mtu yeyote, hata ambaye unamdharau, hata ambaye unamuona hafai, hata unayemchukia, hata ambaye unaona ni muonezi, hata ambaye unaona ni jambazi. Ukiona neema ya wokovu iliyomdondokea Paulo, jitu uwaji, jitu linashtaki watu wa Mungu, jitu Unaweza kuona neema inadondoka. Na neema ya kwanza kwenye maisha ambayo Mungu anaitaka ni neema ya wokovu, sio neema ya kupewa vitu. Umenisikia? Neema ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwa watu ni neema ya wokovu. Na kwa sababu ni neema ya wokovu, haiji kukuokoa tu kwenye maisha yako kwamba utoke kwenye ulevi uingie kwenye zizi la watakatifu. Inaokoa mpaka biashara, inaokoa mpaka uchumi, inaokoa mpaka biashara zako, inaokoa mpaka vitu vyako. Na mtu mwenye neema usicheze naye. Mtu mwenye neema mnaweza mkapata wote moto ukatokea hapa ukaunguza watu. Mtu mwenye neema alafu anatoka ni mzima, hata moshi haumnukii, kama wale watatu wale walikuwa wamebebwa na neema ile. Wewe unafikiri mchezo kwenye moto? Thubutu, kashike kijiko cha moto, unahamisha, unapeleka jiko lingine, unaungua. Yaani neema huwa ina kazi ya kuwatofautisha watu. Mtu mwenye neema sio mwenzako. Wakati nyinyi mnasulubiwa, yeye anabaguliwa, anawekwa pembeni kwamba weka pale, alafu nyinyi mnaanza kushughulikiwa. Kwa hiyo unaweza kuona neema iliyokuwa ya juu ya Meshach, Shadrach na Abednego ilikuwa sio neema ya kawaida. Wale maaskari waliowakamata ambao hawakuwa na neema, Biblia inasema walipogusa 1, 2, 3, wa kuingia motoni ni wa kwanza ni wale ambao wana neema. Halafu wenye neema walipoingia kwenye moto, Biblia inaniambia ya kwamba walipotua, kitu cha kwanza moto ulianza kushambulia zile kamba zilizowafunga miguu na mikono. Moto ulianza kushambulia. Sio kwamba wale watu walikuwa wana maombi, wana imani kubwa, hamna chochote. Soma vizuri Biblia, hamna chochote. Alikuwa mtu wa prayer alikuwa Daniel, lakini naye alikuwa na neema. Wangapi wana prayer lakini bado wanaliwa, bado wanaangamizwa, bado wanateswa, bado adui anaweza akawaonea. Neema ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Yaani kitu kinaitwa neema ambacho mbeba maono amesema hichi kitafutwe, hiki ndio cha msingi sana. Neema itakuvusha. Ilimvusha Nuhu kwenye gharika yote. Gharika mifereji imefunguka chini na juu, alafu maji yana flow vibaya, yanapanda kwa kasi. Walikuwepo wazamiaji, nao wakazamia, yakawazamisha, wakapanda juu ya nyumba, panda juu ya minazi, miti mirefu, maji yanakuja, yanatoka juu, wengine wanapigwa na ya juu, unaingia, unajaribu kupanda, yanakufuata. Kwa hiyo watu walikamatwa ndani ya siku 40. Hakuna kitu Biblia inasema kilikuwa kimebaki. Kilichokuwa kimebaki tu ni vile vilivyopata neema ambaye alipata Nuhu, ndivyo vilivyopona. Kuna wakati tutapita wakati mgumu, lakini mtu aliye na neema utamshangaa. Hivi umeponaponaje? Umevuka vukaje pale? Alafu mtu akikuuliza, hata wewe una maelezo kwamba niliomba sana au kuna jamaa alinisaidia. Yaani utashindwa wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe utashindwa kuelewa. Mwezi huu nilisafiri na mtu mmoja. Elekea naye Mbeya. Nikamchukua kama dereva niendeshe gari langu. Kuna mzigo nilikuwa naenda kuchukua. Tumetoka hapa mpaka Mbeya. Matrafiki wakipiga hivi mkono wakiniona, mpaka mwingine alinisaruti anafikiri askari. Jamaa akaniuliza, amejuaje? Mwingine alitusimamisha, alafu nilivyotusimamisha, kaambia wewe unatusimamisha katikati ya barabara. Akamuita dereva, nikashuka, nikamwambia wewe, hivi una akili kweli unatusimamisha? Akamuita pembeni, huyu mstaafu, akamwambia ndio. Akamwambia rudi kwenye gari haraka. Sasa tumeenda, alafu nimepakia mzigo kinyume cha sheria. Nimeanza kurudi. Ile neema iliyokuwa imenifunika, kila trafiki aliyekuwa ananiona alikuwa ananipongeza. Naomba na namba yako bwana. Umepata wapi huu mzigo? Yaani kila aliyekutana naye alinipongeza. Mtu wa mwisho kuja kujaribu kuivuruga neema, nilimkuta pale Mkonze.
Mbeya, na kuja kumkuta hapo Mkonze. Alafu ananiambia 1 2 3 kisheria, nikamwambia sawa. Kwa hiyo unasemaje? Hii nakupiga faini. Nikamwambia umewasamea wangapi? Akanitazama, kwani wewe mchungaji? Nikamwambia wewe wasema, basi nafuta kabisa mchungaji, nyinyi mnatuombea, tembea. Alikuwa ndo mtu wa mwisho kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna neema inakuwa imekaa juu yako. Neema inakupa kukubaliwa. Neema inakupa kupita mahali ambapo ni pagumu. Neema inakupa kupenya eneo gumu ambalo wengine hawawezi pita. Wanashangaa wewe unakwenda, wanashangaa wewe unakuwa unashindwa kuelewa kuna nini, kuna nini unatumia. Haunaomba sana, haunafunga sana, watajaribu kuuliza, haunaomba maombi ya usiku ufungue malango. Hapana, neema ikikaa juu yako lazima kibali kitokee. Piga makofi kwa Yesu. Biblia ikianza kutusimulia haituonyeshi kama Nuhu alikuwa mwana maombi au mfungaji. Hakuna. Soma habari za Yusufu, haionyeshi ile picha. Yeye alikuwa ni mchunga kondoo, yeye alikuwa nyumbani, baba amemshonea tu kanzu. Haielezi. Mara nyingine inaeleza kwamba watu walipiga prayer hapa. Lakini Biblia ukianza kuwasoma watu wengi walibebwa tu na ile neema. Tuko pamoja wapendwa? Yaani walibebwa. Ndio maana tumeamua kuchagua kitu ambacho ni kizuri, kuomba neema ya Mungu iwe pamoja na sisi. Hebu Mwanzo 6:30 na ngapi? Mwanzo 39. Mwanzo 39. Okay, Mwanzo 39. 39 4 39. Mwanzo. Ngoja tusome kidogo Mwanzo. Mwanzo 39. 39:4. Yusufu akaona neema machoni pa Bwana, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Yusufu sio mtu wa player, sio mtu wa kufuma, lakini alipata neema, akawa na kibali. Biblia inasema Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake. Huyu mtu hajasoma uchumi kwenye nyumba ya ikulu, hajasoma uchumi kabisa, ana shule huyu, lakini akaona neema kwamba anaweza akaweka mipango ya chakula, anaweza akaweka mipango ya ratiba wanavaje, anaweza akaweka kila kitu kwenye usalama, lakini anaweza akaweka kitu kwenye mahesabu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nataka nikwambie kitu tulichochagua katika ulimwengu kutafuta, tukikipata hicho, yale unayoyataka yanaanza kuja. Sawa wapendwa? Si mambo mengi unayataka yatokee, unayataka. Acha uone hiyo neema ambayo unakuwa unaiomba ikiwa juu yetu, Mungu akiruhusu ikawa juu yetu, kila kitu kitakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Hicho ndo kitu ambacho ni cha msingi kuomba. Sijui kuna vitu vinapita, sijui kuna mashambulizi yanapita, sijui kuna nini kinapita. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, Biblia inasema yatuwezesha. Neema ya Mungu yatupa utoshelevu. Neema ya Mungu yatufunika. Neema ya Mungu yatupa kuziona baraka. Neema ya Mungu, yani neema ya Mungu ikuwa juu yako. Tutakuja kuona katika kitabu fulani hapa. Mimi sitaki niende sana. Yes. Sitaki nikukalishe hapa. Tuko pamoja mpendwa? Sitaki nikukalishe tu hapa. Nataka nilikuwa nakupa picha ya neema, kwamba hiki ambacho tunakiomba hicho ni kitu kitaenda kufungua milango. Ule mlango ambao haufunguki, neema inaufungua.
Kwa sababu kile kitokea hivi, neema inafungua halafu inakupa kukubaliwa. Ndio maana kule tumeshauriwa kwamba tuchague jina jema. Tuko pamoja? Tuachane na mali na nini? Na utajiri, si ndio? Sasa anasema huku tukiipata hii neema, hii ni zaidi ya dhahabu. Dhahabu ni kitu kilichofananishwa kuwa na thamani nyingi sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani kimefananishwa na vitu ambavyo unavitamani. Dhahabu. Kwamba chochote unachokitaka yani ni kama dhahabu cha thamani. Lakini Biblia inasema ukipata neema, Mungu akakujalia hiyo neema, ukawa na hiyo neema, hata kwenye maisha ya familia ukawa na hiyo neema. Sasa wewe jaribu kuona, huyu ni mtu mmoja ameingia, anaenda kuuzwa kufanya biashara, alafu neema ya kwanza wanapomuona mtu mwenye neema wanamnunua mtu mwenye neema. Kwani unafikiri watumwa walikuwa sio wengi walikuwa wamekamatwa wanaenda kuuzwa kwenye biashara? Walikuwa wengi. Hiyo neema aliyokuwa nayo, yani mpaka uchaguliwe uweze kufanya kazi kwa ufalme, wewe sio wa kawaida. Yaani umeangaliwa kwa tofauti kabisa. Yaani unaenda kufanya kazi kwa ufalme. Wengine wananunuliwa, wanaenda kufanya kazi huko sijui wapi, kwenye masoko, kwenye nini. Lakini wanasema huyu anafaa. Mfalme anasema huyu anafaa aje nyumbani kwao. Alipofika ndani ya nyumba, Biblia inasema mfalme yeye mwenyewe akamkabidhi kila kitu chake. Unaiona hiyo neema? Kwa sababu waliokuwa wanakununua walikuwa hawaulizi una taaluma gani, walikuwa hawaulizi. Wanakununua kama biashara, wanaenda kuuza. Kwa hiyo mnaingia sokoni. Kwa hiyo unaweza kuona mtu mwenye neema akiingia kwenye soko huko, kwenye ajira, ni wa kwanza kurapuliwa kwamba wewe ingia. Yaani unarapuliwa dada. Chap. Unajikuta unafika mahali. Mwaka jana nimehubiri mataifa zaidi ya 16. Mara ya kwanza nimeitiwa maaskofu, mitume, wachungaji, nikawekwa hapo. Tulikuwa na kwa mimi mwalimu toka Tanzania, mwalimu toka Nigeria, mwalimu toka Burundi, mwalimu toka Uganda. Hapo Kenya tumewekewa watu wa mataifa 16. Sasa ukianza kuangalia, mbona wako wengi ambao wanashusha nondo? Mbona wako wengi ambao wanaweza kuongea na hao mabishop? Anamuonyesha jamaa mmoja hayo makutano ya watu wazito, alafu ndo unawafundisha. Alafu ukijitathmini na wewe level ulionayo, unaona hii sio kitu cha kawaida, kuna neema fulani inafungua mlango. Sikiliza nikwambie, neema unapokuwa nayo, uwe mdogo uwe kiwango cha chini, ile neema inakubeba, inakufanya kuwa mkuu kama Yusufu alivyofanywa kuwa mkuu. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tunaposema tudili na neema, maana yake tunataka kuwekwa mahali pa juu. Ukipata neema, maana yake unataka kupewa neema ya kukaa mahali pa juu. Tulikipewa nasema hatukustahili kabisa, lakini tumewekwa mahali pa juu. Unawekwa kwenye nafasi ambayo kutarajia. Daudi akiwa kwenye neema, ametoka kwenye kondoo, anaenda kuwa kuhani, lakini anakwenda kuwa mfalme. Mtu mwenye neema usicheze naye, cheza na watu wengine, wadharau watu wengine, usicheze na mtu mwenye neema. Samueli anaingia pale kupaka mafuta, yule baba analeta watu wengine ambao hawana neema, anawasogeza, wamekula suti, watu majitu yamependeza, yamepanda, halafu anayasogeza. Jamaa anajisahau, anasema yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa, anataka kufungua kichupa. Mungu akampiga mikono, nyamaza, acha, hayupo hapa. Akamuuliza vipi? Mpaka mzee mwenyewe anasema kamebaki kamoja nako kanachunga kondoo. Maana alikuwa ni Edomu, alikuwa zeruzeru, yani alikuwa albino. Akamwambia shikai mpaka kafika hapo. Ametafutwa kila kona. Mtu mwenye neema watafanya msako mpaka aje. Alipofika mlangoni hakuwa na cha kuhoji. Akamwambia Ndio huyo hapa. Nani hajaambiwa kama ndio huyo? Maana walikuja wengi hapo mlangoni, waliomleta, waliokwenda majirani, wamekwenda kutafuta wapi, wamekuja kuangalia kwa mzee Yese kuna nini. Kwa hiyo wamekuja watu, wamekuja tu kwamba anauliziwa yule mtoto kaiba nini? Askari nini wamekuja kumkamata. Kwa hiyo wamekuja hata watu wa Mbeya wamekuja kuangalia kinachotokea pale kwa mzee Yese. Kwa hiyo wamefika pale, wanafika yaani yeye tu alisema Masihi wa Bwana huyo hapa. Akafungua kichupa akaongezea neema. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie tunapoomba neema, tuombe maombi ya kuimanisha. Yaani ukitoka nyumbani kwamba limetangazwa mbio la kuomba jambo fulani, hata kama kuna kingine kilikuwa kinakuzonga, wewe achana nacho, ingia na wazo moja. Huwezi jua kwa nini Mungu amesema tuombe kitu hiki. Tunakoelekea kuna nini sisi hatujui. Maana neema ndio inaenda kutuvusha. Huwezi jua kuna nini. Yenda anayejua kuna nini huko. Kuna nini huko. Na kwa nini uendelee kuitafuta hii neema? Miezi mitatu unatafuta kitu hichi. Yaani ndio unaswaga asubuhi unapambana nacho, mchana unapambana nacho, jioni unapambana nacho. Sasa na Mungu wa kawaida anatafuta watu waliodhamiria. Na Mungu ana kipimo cha kuangalia watu wanaodhamiria ambao hawadhamirii. Kuna watu walikuwa wamedhamiria, akamwambia wanangu wanapagawa na pepo. Yesu kama asikii, kama kiziwi hivi, anaondoka. Wanangu wanapagawa na pepo, wewe usikii wewe. Wanangu wanapagawa na pepo, nasikia wewe unatoa pepo. Yeye anaenda. Alafu wanafunzi wakamwambia mwalimu anapiga kelele huyu jue. Yesu hajivaa sikia. Yule mama alivyokazana akamwambia nenda, watoto wako wako salama. Kabla hajamwambia nenda, akamwambia, akaisikiliza shida yake, akamwambia hivi, wanangu wanapagawa na pepo. Akamwambia Bwana, chakula nilicho nacho ni special kwa ajili ya wanafunzi wangu, yani watoto wangu. Hiki cha kukupa wewe sina. Na yule mama alikuwa anatoka kwenye mipaka ya Tiro na Sidoni, mtu wa nje kabisa, mtu wa Tiro. Akamwambia Bwana, hilo ulilosema ni sahihi. Mbwa huwa anasubiri makombo chini. Kama kuna mifupa imebaki, mimi siingilii chakula cha watoto. Kama kuna mifupa imebaki, unataka kwenda kuitupa jalalani, nipe. Yesu akaona huyu mtu amezamiria, akamwambia nenda. Yule mama amerudi kwao, watoto wazima. Mungu atusaidie. Yaani ukizamiria kwa Mungu, ukizamiria kwa Mungu, hapana. Omba neema. Uko ofisini omba neema. Biasharani omba neema. Yaani usidili na vitu vingine. Usidili na vitu vingine. Hii ni msimu wa kuomba hicho. Sawa mpendo. Sawa mpendo. Sawa mpendo.
Amen.
Sawa mpendo.
Amen.
Neema itakupa mafuta ya tofauti kuliko mafuta ambayo unayasikia. Hiyo ni mafuta mengine. Hiyo neema ni zaidi ya upako unaousikiaga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni zaidi ya nini? Ya upako unaousikiaga. Mimi najua hii kazi ya neema inavyonihifadhi mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni testimony. Yaani ni ushuhuda. Shakutana na ajali. Kutana na ajali natoka Uganda kwenye mkutano. Tumetoka Busia tumegonga muhuri naingia Nairobi. Tumekutana na gari, tumeshonana na gari uso kwa uso. Wameingia chini ya uvungura. Watu wanamwaga damu tukiwa na gari ya kamba. Gari hiyo inakimbia na mimi hupenda gari zinazokwenda mwendo kasi. Nimetoka nikiwa sina kovu. Hakuna damu ya binadamu imenirukia. Mpaka wale waliofika wa Kenya wakasema huyu hakuwa kwenye chombo. Kawaonyesha tiketi, jina, nikaonyesha passport, nimegonga muhuri saa ngapi hapo usiku hapo Busia. City number hii hapa. Kipindi kile kwenye passport unaandika na chombo unachosafiri nacho. Yaani uko unajaza hata sasa hivi ukishapewa upeana passport tu anamaliza. Tuko pamoja.
Sasa details zote ninazo zinazonionyesha kwamba huyu ni msafiri wa hili basi hili hili ambalo limekunjana, ambalo linamwaga damu kama walikuwa wamebeba vifuko vya damu salama. Huyu alikuwa humu ndani, kwamba hiki ni kidhibitisho, huyu binadamu amekuwa humu ndani, ila kwa muujiza wa ule neema iliyokuwa imekaa juu yake imemtoa kama alivyo. Mwambie jirani yako, neema ni kivuko. Unataka kuvuka? Mwambie jirani yako, unataka kuvuka? Nenda ushike kivuko cha neema. Simama kwa miguu yako. Muda ni mali, sio? Kwa ajili ya uwezesho. Sante, watumishi wako wamejitoa kwa mioyo yao kwa njia ya maombi, lakini kwa njia ya sadaka. Tunaiachilia sadaka hii kwenye madhabahu yako. Sadaka hii kanene, sadaka hii kaseme, lakini sadaka hii iwe udhihirisho katika ibada. Tunaomba neema yako ikaambatane nasi tunapotawanyika, na mkono wako ukawe pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Amen.